Kidini hawaruhusiwi kuoana, ndio wanakuwa hawana mipaka katika kuvaa, katika mazoea, katika tabia vile vile wenyewe mipaka hakuna, sababu hawaruhusiwi kuoana. Ndio nilikuwa nauliza hilo swali, Sheikh.
Sasa mwanamke kwa ule mtu ambaye ni maharimu wako hawezi kukuoa, ni vizuri kujistiri hata mbele yake. Hatukwambii uvae jilbab au niqab, lakini uvae zile nguo za ndani mwanamke alielekezwa na Qur'ani. Allah akasema, waqul lilmu'minati yaghuddna min absarihin wa yahfazna furujahun wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ala junubihin. Ili ai wateremshe shungi zao kwenye vifua vyao, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wasioneshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao au abaihin, au baba zao, au abnai buulatihin, au waume au watoto waume zao, au abnai naam, au abnai buulatihin hivyo, au abnai ikhwanihin, au Allah anasema au bani ikhwanihin au bani akhawatihin, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin au abaihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna. Au ndio Allah amewataja kwenye Qur'an, wasidhihirishi mapambo yao isipokuwa kwa waume zao, kwa baba zao, kwa watoto zao, watoto zao wanawake, au watoto waume wao, au wa kaka zao, au watoto wa kaka zao, au watoto wa dada zao wanaume. Wasidhihirishi mapambo yao. Kwa hiyo kwa mume ndo unastahili kuonyesha ile mapambo ya matamanio ya anaweza kutazama akakutamani. Ama kwa wengine ni vizuri mtu ajistiri hata kama haijuzu kukuoa, ni vizuri kujistiri na kuvaa vizuri, jambo ambalo litashubua. La si ama sana sana leo watu wameshaharibika. Unadhani mtu anamtamani maharimu wake, maajabu. Mtu anamtamani maharimu wake, maajabu. Kuna fatwa ya Sheikh Al-Fauzan sijaifuatilia vizuri, nitaifuatilia inshallah kuhusu hiyo point leo, nitaifuatilia inshallah, acha siku nyingine nitaijibu. Nimesikia watu wanasema Sheikh Fauzan anakataza dada kuvaa suruali mbele ya kaka yake. Nitaifuatilia inshallah, kisha kama kesho kesho kutwa naweza nikaiboresha, wallahu a'lam.